Mabibi na mabwana, leo unaelezea tatizo la vaginosis au kutoka na uchafu sehemu za siri za mwanamke. Uchafu huu huwa unatoka na unakuwa na harufu kali, harufu mbaya kama shombo la samaki au kitu kilichooza, lakini pia huambatana na maumivu makali chini ya kitovu. Lakini pia uchafu wenye rangi ya kijani unakuwa unawasha na ikichelewa tiba husababisha vidonda na kutoka, unakuwa mtu unajikuna na fungus kali na matatizo ya PID, pelvic inflammatory disease. Lakini pia anaweza mgonjwa akawa anatokwa na ute uliochanganyikana na damu hata kama hayupo katika siku zake. Pia anaweza akasikia maumivu wakati wa tendo la ndoa. Pia anaweza akatokwa mpaka na usaha. Basi tiba, unatakiwa uchukue tiba. Tiba ziko aina nyingi. Menya kitunguu saumu, kadhalika menya kitunguu saumu kadhaa, kisha funga katika kitambaa laini, weka katika uke muda wa usiku, unaanzia saa 6 hivi mpaka asubuhi, afu unakitoa kile kitambaa. Kila siku fanya hivi. Kitunguu kina kampani itwayo Allicin ambayo ina uwezo wa kuua fungus waitwao Candida albicans ambao husababisha na maambukizi ya vaginal yeast au Candidas. Lakini pia unaweza ukatumia apple cider vinegar ukachanganya na maji ukawa unanawia. Zipo dawa ambazo tumeziandaa zinatibu tatizo hili. Naitwa Dr. Magumba, asante kwa kunifuatilia. Kama unapenda mada hizi, naomba ubonyeze alama subscribe, lakini pia kama unataka nikufundishe tiba mbalimbali, njoo katika WhatsApp, ingia kwenye group letu kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, andika niunge, nitakuunga katika group langu ili nikufundishe tiba nyingi. Asante sana kwa kunifuatilia. Mabibi na mabwana.